Yesu mwenye kurehemu anaponya majeraha ya ndoa.
Walipokuwa gerezani, alifanya Yesu vifungo vikaachia. Yesu hashindwi kitu, hashindwi jambo, yeye ni mwanzo mwisho, Alfa na Omega. Yesu hashindwi kitu, hashindwi jambo, yeye ni mwanzo mwisho, Alfa na Omega.
Hakuna jina
Kwa jina hilo, kwa jina hilo, kwa jina la Yesu, kwa jina lake, kwa jina hilo, kwa jina hilo, kwa jina la Yesu, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu, kwa jina lake, kwa jina la Yesu, kwa jina hilo, jina lenye nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Kuzimu inatetemeka, inatetemeka, likitajwa jina lake Yesu, inatetemeka. Kuzimu inatetemeka, inatetemeka, likitajwa jina lake Yesu, inatetemeka.
Hata sasa walioko magerezani
Na mashimoni,
tunasema katika jina la Yesu,
rudisha, maana bado
rudisha, kuna watu ambao
wameshikiliwa na wala
hakuna asemaye
rudisha,
rudisha.
Sasa
Hata sasa walioko magerezani na mashimoni, tunasema katika jina la Yesu,
rudisha, maana bado
rudisha, kuna watu ambao
wameshikiliwa na wala
hakuna asemaye rudisha,
Tunasema rudisha, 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 rudisha,
kwa jina la
waliong'ang'aniwa, rudisha, walioshikiliwa, rudisha, rudisha, rudisha.
Yesu makofi na vigelegele. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Makutano. Niombe kwa waimbaji tuishie hapa kidogo, wengine wataendelea baadaye. Niombe kwa nafasi hii nimkaribishe katibu wa jimbo, karibu.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako ni raha sio raha. Naomba niyaseme yafuatayo kabla ya kumleta baba askofu katika madhabahu hii. Tutakuwa na meza ya maarifa baada ya chakula cha usiku. Kwaya zote ambazo hazijapata nafasi ya kuimba wataimba wakati wa meza ya maarifa. So usikate tamaa, tuko pamoja na wewe na utahudumu kama ulivyokuja na wala hautajutia kuwepo katika mkutano huu. Kazi moja! Kazi moja! Hata ninyi hamjui. Jina moja! Jina moja! Tunaomba ratiba izingatiwe. Tulisema tumebandika ratiba kwenye nguzo zile za darasani na kwenye bweni kuna ratiba pale. Kila mmoja asome ile ratiba ili muongoze nini cha kufanya. Kwa hivi kamati ile ya maandalizi, kamati ya chakula, baada tu ya mkutano huu watakuwa wameweka mambo sawa ili watu wapate chakula, then meza ya maarifa itakuwa inaendelea. Wale wahudumu wa meza ya maarifa, please jiandaeni ipasavyo. Tunataka watu wapate knowledge, wapate vitu kweli kweli ambavyo vitawasaidia katika maisha ya sasa na hapo baadaye. Baada ya kusema haya, niombe usimame mahali ulipo. Simama mahali ulipo mtu wa Mungu. Simama mahali ulipo mtu wa Mungu. Mshangilie Yehova kwa makofi mazito wakati namleta baba askofu. Haleluya! Haleluya!
Hallelujah!
Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Anga la Boko, Bwana Yesu asifiwe. Ardhi ya Boko sema amina. Bahari ya Hindi itika.
Amen.
Sema nasikia sauti.
Nasikia sauti.
Kuzimu inatikisika.
Kuzimu inatikisika.
Kuzimu inalia.
Hallelujah.
Tekniko namba sauti, namba sauti, namba sauti. Ninawasalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Kwa kuwa imeandikwa kwa jina la Yesu Kristo kila goti hupigwa, la vitu vya mbinguni, la vitu vya duniani, la vitu vya kuzimu. Watu wa Boko wa Ndengereko, watu wa Boko wa Pemba, watu wa Boko wa Sukuma, watu wa Boko wa Bwali. Huyu Yesu anawapenda, anawaletea Injili. Injili iliyo moto. Sema moto.
Moto.
Sema fire.
Fire.
Sema shika moto.
Shika moto.
Catch fire. Wafuga majini. Catch fire. Asihiri. Catch fire. Wanaologa kama fundo. Catch fire. Wasoma nyota, wapiga ramli, nenda kwa kasi hiyo. Catch fire.
Hallelujah, hallelujah.
Ni neema, sema neema.
Neema.
Kwa ambao wanakataa ya kwamba Yesu sio Mungu, wana neema ya kukubali hilo siku ya leo.
Hallelujah.
Ambao wanasoma Korani na wanajua ya kwamba Yesu ndiye atakayerudi kuhukumu ulimwengu, wana nafasi ya kusikia Injili na kumpokea yeye kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Kama unaamini ya kwamba ni Yesu atakayewahukumu watu wa dunia yote, the Americas, Ulaya, kote dunia nzima, ni Yesu, piga kelele na wewe unayemwamini.
Yes, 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 yes. Hallelujah, hallelujah. Amen. Amen.
Basi tunamshukuru Mungu kwa kuwa anatupa neema ya kuhubiri Injili. Tulikuwa na uchaguzi jana wa serikali za mitaa ambao Bwana amewachagua wadumishe amani. Wamepewa nafasi ya uongozi, wawaongoze watu katika serikali, na ziko sauti zimepewa nafasi ya Mungu aliye hai ili kuhubiri Injili na kutengeneza na kuchonga mioyo ya watu. Sema finyanga.
Finyanga.
Walevi wafinyangwe.
Finyanga.
Sema finyanga.
Finyanga.
Wachawi wafinyangwe.
Finyangwa.
Waseme Yesu ni Bwana.
Yes.
Wanawake walikuwa wa kwanza kuihubiri Injili, na jioni ya leo yuko mwanamke mmoja ambaye sauti yake itasikika. Yuko Yesu ninayemjua, Yesu mponyaji, Yesu mtenda miujiza, Yesu ambaye kwake hakuna lisilowezekana. Wenye kansa wasoge, wenye ukimwi wasoge, wenye presha nina habari njema juu yao, wenye uvimbe uko moto wa Roho Mtakatifu unakwenda kuyeyusha. Sema njoo. Hebu shika bendera yako, ninaomba nyimbo moja ya kuchangamka ya sifa kwa dakika 3. Alafu yule mwanamke ambaye aliambiwa na Yesu, kawaambie wanafunzi wangu na Petro ya kwamba watanikuta Galilaya.
Haleluya.
Anyanyuke na sauti yenye nguvu.
Yes.
Nyanyua bendera yako.
Hey, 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 hey.
Na unaweza ukaja kucheza mahali hapa.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni wewe Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni wewe Yesu.
Wa milele, wa milele, ni Yesu.
Mungu wa baraka Wa uzima, wa uzima, wa uzima ni wewe Yesu.
Wa uzima, wa uzima, Mungu wa baraka ni Yesu.
Yesu wa uzima. Lelelelele.
Yesu.
Ayo yo yo. Yesu wa uzima. Twende. Ayo yo yo. Haya, twende, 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 twende. Kushoto kulia. Hey, hey. Zungusha. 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 Hey. Yesu. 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 Ruka juu, ruka juu. Roho wa Bwana shuka. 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 Yesu. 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 Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. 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 Tunawabariki watumishi wa Bwana. Haleluya.
Wasa, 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 wasa.
Bariki. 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 Bariki.
Kwa ajili ya moto?
Yes.
Uko tayari kwa ajili ya Injili?
Ndio.
Ya kwamba Yesu alikufa, ya kwamba alifufuka, alishinda kifo na mauti, ya kwamba alipaa mbinguni na anarudi wala hatakawia.
Ndio. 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 Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Walio tayari punga bendera namna hii. Ninauleta moto nami ninayo heshima. Simama pale ulipo, peperusha bendera yako. Ninayo heshima kumleta mtumishi wa Mungu ukiwa umesimama namna hii, yeye ambaye Roho Mtakatifu amempaka mafuta jioni ya leo, siku ya leo, roho zilizopotea zigangwe na kuokolewa. Mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kimataifa Doreen Martin, piga kelele kwa Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Amina.
Niongeze sauti kidogo hii maiki na mimi niwe na sauti kama ya mbaba. Kama tunaweza vuta hiki kitambaa ili kusudi niwaone watoto wa Mungu kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya watu wa Boko. Haleluya watu wa Boko. Unasikia sauti uko nyumbani, uko mahali kokote popote ambako uko. Yamkini umelala, ningekushauri uamke. Unafanya biashara, sikwambii utoke mahali unafanya biashara, lakini nipe sikio lako kwa sekunde kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme mara nyingi wanadamu wanapenda kudharau Mungu. Ndio maana mwingine anaweza kawa watu wanaabudu Mungu, wanaimbia Mungu, akaamua kufanya chochote chochote anachotaka. Mwingine ataziba masikio, mwingine ataamua kufanya chochote ili kusudi aseme achana nao. Nakwambia haujamjua Mungu unayesema achana naye. Haujamuelewa. Amekuacha ukalala, amekuacha ukaamuka. Una miaka 60 yamkini ni 30, yamkini ni 70 au una 20 saa hii. Haujamuelewa. Kama ungemuelewa namna yake aliyo upande wake mwingine wa hukumu ya mwanadamu, kama mwanadamu angeelewa, kila mtu angetoka mahali aliko, angekimbia wakatembelea magoti, akasema wacha nikamsikia aliyeniumba. Napenda kuambia wanadamu, hakuna mwanadamu amechagua kuzaliwa. Uko mahali uliko umejipata umezaliwa huko duniani. Na dunia hii ni ya mwenyewe. Dunia hii sio ya mwanadamu. Dunia hii si yako wala dunia si yangu. Dunia ni ya mwenyewe, yuko aliyeumba. Utakuwa shahidi umezaliwa umeikuta. Na mimi nimezaliwa nimeikuta. Na ya kwamba si yetu, tutaondoka, tutaiacha. Kwa sababu si yetu. Ardhi unayokanyaga ni ya mwenyewe. Ardhi tunapewa tunayovuta, yuko aliyeumba hewa, yuko aliyeumba mazingira. Tukasema tunakaa Boko, mazingira yake yako hivi, tunafurahia. Sio ya kwetu, ni mali ya mtu. Bwana asifiwe wanadamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kumsikia Mungu. Ulikuwa umelala, amka. Unapiga mziki, unafanya vitu vya kufurahisha ibilisi. Shetani anakudanganya. Funga, tupa kabisa. Kuna saa itakuja hata nguvu ya kusikia unachosikia hautakuwa nayo. Utakumbuka maneno yangu wakati umefumba macho. Wakati umeondoka duniani, utasema yule mama alikuwa kama mjinga mjinga. Nikwambie utakumbuka maneno yangu. Na itakuwa utasema, itakuwa kwamba umeshachelewa. Laiti ningelijua, ningesikia maneno ya yule mama, utakuwa umechelewa. Bwana atusaidie. Siku moja kijana mmoja alitoka akaenda baharini kuogelea. Alipoenda baharini akaogelea. Wakati ameingia kwenye maji, bahati mbaya siku ile kukawa na mawimbi mengi.
Wakati mawimbi ya bahari yamekuwa makubwa, yule kijana akaanza kunywa maji. Alipoanza kunywa maji, akaanza kujikuta anataka kukata roho. Wakati anatapatapa ndani ya maji, alipoinua macho akanyosha mkono hivi, kulikuwa na baba mmoja amekuja kupunga upepo kando kando ya ile bahari. Akasema, ah, yule si mwanadamu yule, yule kama ni mtu ameinua mkono. Akakimbia akamkuta kijana wa watu ameshakunywa maji, tumbo limekuwa kubwa. Akamchukua akamvuta, akamtoa ng'ambo ya bahari, akakamua maji yote akaisha, akaishi. Akamwambia nakushukuru sana. Yule baba akaendelea kupunga upepo. Yule kijana akarudi nyumbani. Baada ya miaka mingi ilipita, yule kijana kwa sababu ya adha mbalimbali za dunia, siku moja alipita mtaani akaiba kuku. Alipoiba kuku akakamatwa. Alipokamatwa akapelekwa kwenye sheria, amepelekwa polisi, akasomewa hukumu, akaingizwa jela. Akiwa pale akaanza, kuna mazingira watu wanaruhusiwa kujitetea. Kesi ikaendelea, kesi ikaanza. Akiwa yuko mahabusu, kesi ikaanza. Siku moja yule kijana alitoka akasimama mahali panaitwa Kizimbani. Alipotoka akasimama, ilikuwa ni siku ya kutaja hukumu yake ya kwamba aidha amesamehewa au amepata miaka 30 jela au ameambiwa kwamba utalipa tu kuku peke yake. Ilikuwa ni siku ambayo hukumu yake inatajwa. Wakati yule kijana amesimama, alipoangalia pale mbele akaona majaji. Walikuweko majaji wamevalia majoho mekundu. Alipotazama vizuri akamuona yule jaji, akamuona mwanaume ambaye alimtoaga kwenye maji siku ile wakati anataka kufa maji baharini. Ndani ya moyo wake akachangamka, akasema, jamani, oh, leo hukumu yangu itapita. Leo lazima, lazima, lazima tu nitapendelewa. Aliyenitoa kwenye maji kwa huruma aliyokuwa nayo kwenye maji, hakika yake kama ndiye jaji wa leo, lazima nitashinda hapa. Jina lake likatajwa. Akaitwa yule kijana, akaanza kuchangamka akimtazama yule jaji, kwa sababu anamjua na anaujua uzuri wake na anaujua wema wake. Akasema, atanihurumia Bwana, alishanitoa kwenye maji, atanihurumia. Yule jaji akavuta faili lake, akachangamka zaidi, akasema, ah, tena ni yeye ana faili langu, hakika yake mimi nimepona. Akavuta faili yule jaji. Alipovuta faili, kijana akaamuliwa kusogea mbele. Akasogea mbele na furaha. Akashangaa akimtazama jaji, akimtazama hivi, mbona sura yake leo imekuwa ngumu? Mbona sura yake leo haifanani na yule mtu alimtoa kwenye maji? Mbona leo ana sura ya namna hii? Alipomuita jaji, akamwambia, kijana, kwa sababu ya kosa la kuiba kuku na imethibitika kwamba kweli uliiba, utakwenda miaka 30 jela. Akasema, jaji, umenisahau mimi, tunajuana, ulinitoa kwenye maji. Akasema, ni kweli nilikutoa kwenye maji. Akasema, sasa angalia, angalia namna, kwa sababu unanijua, tulishawahi kujuana siku fulani. Akasema, oh, kijana, kuna jambo usilolielewa. Kipindi kile nakutoa kwenye maji nilikuwa naitwa Mwokozi. Nilikuwa naitwa Mwokozi kipindi uko baharini. Ndio maana wakati unataka kufa kwenye maji nilikimbia haraka haraka nikakupa msaada. Lakini leo naitwa hakimu. Ni mimi. Baharini niliitwa Mwokozi, nikakutoa kwenye maji. Lakini hapa uliponikuta leo nina cheo cha hakimu. Cheo cha hakimu nilichokalia kinatenda haki, kinapenda haki, kinatenda haki. Kwa hiyo hata kama nakujua ni kweli, nilishakusaidia ni kweli, utakwenda jela miaka 30. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ndivyo alivyo. Amesema mchungaji ya kwamba ndiye atakayewahukumu wanadamu wote. Na ndivyo Biblia inafundisha. Na ndiyo ukweli halisi. Ndiye atakayewahukumu wanadamu wote.
Waliomkubali atawahukumu, waliomkataa atawahukumu. Hebu fikiria, hakimu wako ndiye ambaye unagombana naye, baada ya kwenda mbele unakuta ndiye amekamata faili lako la kesi. Wewe unadhani atakufanyaje? Wewe unadhani atakufanyaje? Bwana atusaidie kanisa. Haleluya, haleluya. Twende kwenye maneno ya Mungu. Leo Yesu Kristo anaitwa Mwokozi. Anasamehe wezi, anasamehe wenye viburi, anasamehe wachawi, anasamehe watu wa kila aina, anasamehe watu wote na uovu wao, anasamehe dhambi zao. Hata kama mtu ameua watu milioni. Mtu mmoja aliniambia, mama mchungaji, mimi siwezi kuokoka. Kwa sababu gani? Akasema nimeua watu wengi katika maisha yangu. Nikamwambia hata kama ungeua watu bilioni, Yesu ni wa ajabu sana. Ukikubali msamaha anakusamehe. Tena alisha kusamehe. Alisha kusamehe. Alisha kusamehe. Lakini msamaha aliotoa unapokelewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Leo Yesu Kristo anaitwa Mwokozi. Yuko kwa ajili ya watu wote. Hakuna dhambi inashindikana kwa Yesu. Hakuna dhambi isiyosameheka. Hakuna dhambi ambayo haiwezi kufutika na damu ya Yesu. Lakini mwanadamu anapaswa kubali. Rais akitangaza leo ya kwamba watu wote kuanzia leo nimetoa msamaha, watoke ndani ya gereza, warudi nyumbani kwao. Mtu mmoja akagoma akasema, mimi napenda maisha ya gerezani, napenda tunakula ugali wa bure, napenda tuna masharti, hatulali muda tunaopenda, mimi maisha yanayopenda. Akakataa. Tatizo atakuwa sio rais. Tatizo ni mhusika ameamua kugomea mahali pa jela. Kwa Yesu Kristo leo ni Mwokozi. Unanisikia mtu wa Boko? Unanisikia mtu wa Boko? Unasikia uliyeko makanisani? Uko hapa, uko ndani ya kanisa, bado Yesu Kristo ni Mwokozi wako. Unasikia ndani yako hauna uhusiano kabisa na Yesu Kristo. Yeye ndiye Mwokozi wako. Yeye ndiye Mwokozi wako. Bwana asifiwe, haleluya. Tufungue Biblia, mtu mmoja nisomee kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 3 mpaka wa 14. Na ujumbe wetu unasema, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa nini nimeweza kusema tubuni mkabatizwe, halafu nisiishie hapo, nikasema kwa jina lake Yesu Kristo? Kwa sababu kila anayetafuta uzima wa milele, sikia baba yangu, sikia mama yangu, shetani asikudanganye. Je, unataka uzima wa milele? Yesu Kristo ndiye njia. Yesu Kristo ndiye kweli. Yesu Kristo ndiye wokovu. Ndiye amebeba dhamana kwa ajili ya wokovu wa roho yako. Peke yake ndiye njia. Unataka kukutana na aliyekuumba? Kama umefarakana, hauna ushirika na Yesu Kristo, nakwambia utakuwa unajidanganya. Nakwambia unajidanganya. Nakwambia unapotea. Yesu ndiye njia. Yeye ndiye kweli. Yeye ndiye uzima. Ndiye aliyebeba dhamana ya wanadamu kusamehewa dhambi zao. Ndiye amebeba dhamana ya wanadamu kupata uzima wa milele. Ndiye amebeba dhamana ya wanadamu kupokea upendo wa Mungu. Twende Mathayo 24 mstari wa 3 mpaka wa 14. Tutasoma kidogo kidogo. Hauna maiki, nitafurahi.
Biblia inasema,
Karibu.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Ndio.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Ndio, ndio.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Ndio.
Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Ndio.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ndio.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Ndio.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Ndio. Amen. Asante. Habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa mahali kote. Kwa nini habari njema lazima zihubiriwe mahali kote? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki, ndugu zangu. Mwanadamu asije akatokea akasema kwamba hakika yake mimi sikuwahi kusikia. Mimi sikuwahi kusikia Mungu ananihukumu na nionea. Hapana. Ndio maana hakutakuwa na mwanadamu ambaye atasimama atasema sikusikia. Kila mwanadamu atasimama atasema hakika yake nilikataa mwenyewe. Mwingine atasema ndugu yangu alikuwa ananiambia hapana, niliambiwa na dini yetu hapana, niliambiwa na ndugu zangu hapana, niliogopa wazazi wangu, niliogopa marafiki, lakini nilisikia. Tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Ndugu zangu wana Boko, ni nyakati ambazo tuko nyakati za mwisho wa dunia. Tunaelekea mwisho sana. Biblia imejaribu kuongea mambo mengi ili kumjulisha mwanadamu aweze angalau kujua nyakati anazoishi, aweze kujua majira yake. Akasema siku za mwisho zinakuja. Bwana Yesu akiwa na wanafunzi wake walimuuliza ya kwamba tutajuaje kwamba umekaribia kurudi? Tutajuaje ya kwamba dunia hii tunayokalia, dunia hii wakati wake wa kuondolewa ikatupa ndani ya moto umekuja? Tutajuaje kama wakati umefika? Akasema wacha niwaambie. Akazungumza mambo mengi ambayo yanatokea ndani ya dunia. Akazungumza habari kutakuwa na manabii wengi wa uongo. Na ni kweli wako wengi sana. Wako wengi, wako wengi, wako wengi. Wako wengi, wako wengi, wako wengi. Wakijaribu kutumia Injili, kutumia Biblia ili kujiletea manufaa yao. Napenda kila mahali nikisimama kuambia, laiti wangeligairi hiyo biashara wanafanya, kwa sababu hukumu yao mbele za Mungu haiwezi kustahimilika. Kama yuko nabii atasikia maneno haya, ni sauti ya upendo. Ni bora kagairi akafanya biashara nyingine, akaacha kudanganya watu. Na watu waache kudanganyika. Wacha kudanganyika, kunywa mafuta, kanyaga mafuta, oga mafuta, oga maji. Wacha kudanganyika, unapotea, unaelekea kuzimu. Alizungumza mambo mengi. Akasema watatokea Wakristo wa uongo. Wako Wakristo wengi wa uongo. Wengine wako ndani ya makanisa, wana mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu za Mungu. Wana mfano wa utakatifu, lakini wanaoamini wokovu. Yesu alikufa kwa ajili yao, bado wameweka msalaba wa Yesu nyuma, lakini wana mfano wa utauwa, wakikana nguvu za Mungu. Wako ndani ya makanisa, wanasema hakuna wokovu, wanasema hakuna kuokoka. Hiyo sio dini ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuko katika nyakati za mwisho. Upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa, umeshapoa. Ndio maana mtu anatoa kafara, anapata mali. Mtu anaua mzazi, Anaacha mtoto yatima, anatembea barabarani, anakosa chakula, watoto wanaacha shule, lakini kuna mchawi amekaa ameua mzazi wake. Mtu anatega ajali barabarani, watu wanapata ajali, familia zinaanza kuyumba. Hakuna huruma tena. Mtu anapenda fedha kuliko utu wa mwanadamu mwenzie. Kama wanadamu wasipoamua kutubu, hukumu yake inakuja na saa yake imefika. Hukumu yake inakuja na saa yake imefika. Siku za mwisho maasi mengi yataongezeka. Kila aina ya ubaya wanadamu watafanya. Kila aina ya ubaya watafanya. Kila aina ya uasi wanadamu watafanya. Mtu aliyekuwa mwizi ataongezeka wizi. Mlevi atalewa zaidi na zaidi. Mtu mchawi anakuwa mchawi, ananunua kesho na kesho kutwa. Mambo yamekuwa mabaya kuliko alivyokuwa juzi na jana, na yataendelea kuwa mabaya. Ndipo watu watakapoona yeye aliyeumba mwanadamu, aliyeumba ardhi tunayokanyaga, aliyeumba mbingu tunazoona, aliyeumba ardhi na kila kitu tulicho nacho, ndipo watu watakaposhangaa, kumbe hii dunia ina mwisho. Na nimekuja nikumbushe wanadamu wenzangu, enyi wanadamu wenzangu wanaboko, dunia hii tunayoikalia ina mwisho na mwisho wake umefika. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye njia. Unataka uzima wa milele? Uzima wa milele uko ndani ya Yesu Kristo. Unataka msamaha wa dhambi zako? Msamaha wa dhambi uko ndani ya Yesu Kristo. Unataka kukutana na aliyekuumba? Utakutana naye katika mema ikiwa uko ndani ya Yesu Kristo peke yake. Bwana asifiwe sana. Sasa tufanye nini kama nyakati zimekaribia? Biblia inasema kwa mtini jifunzeni. Wakati tunaona mti umeanza majani yake yanakuwa mateke mateke, kila mtu anajua majira haya tunakaribia mvua. Mikoa mingine mvua imeanza, kwingine wameanza kulima, kwingine joto limeongezeka, linatoa dalili mvua kubwa inakuja. Kwa mtini jifunzeni. Kama tunajifunza kwenye majira ya mti, kadhalika mwanadamu ajifunze kwenye majira ya mazingira ya dunia yake. Tujifunze kwenye mazingira ya dunia yetu ya kwamba furaha tunayotafuta wanadamu duniani, furaha yetu ni ya kitambo, raha yetu ni ya kitambo. Kuna wakati wanajiuliza, hivi ulishawahi kufikiria mfano leo kaondoka duniani, vipi ile nyumba yako nzuri itakuwa ya nani? Je, watoto wako wazuri watakuwa wa nani? Zile fedha unadhani zitakuwa za nani? Lile gari unadhani itakuwa la nani? Kumbe maana yake kwamba kuishi katika mambo yote tunafanya katika dunia, usisahau ya kwamba chote tunatafuta tunakiacha hapa. Tunakiacha hapa. Kama tunakiacha hapa, anza kupambania mustakabali wa roho yako. Na mwanadamu asikudanganye. Watu wanaweza kama kundi wakasema hakuna wokovu, wakasema hakuna kitu kama hicho. Leo mko wengi, mnaweza tiana moyo, mnaweza tiana moyo mkaimarishana katika kupotea. Lakini usisahau ulikuja peke yako duniani na utaondoka peke yako. Bwana atusaidie. Mtasome kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunasoma Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30 na wa 31. Tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lazima njia yetu iwe ni Yesu. Lazima njia yetu iwe ni Yesu Kristo. Karibu msomaji.
Matendo 17:30-31.
Ndiyo.
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni,
Zamani zile za ujinga yeye Mungu alijifanya kama hazioni,
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu,
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali, watu wote wa Boko wapate kutubu,
Kwa maana ameweka siku ile atakayowahukumu walimwengu kwa haki.
Kwa sababu ameteua siku moja atakayowahukumu wanadamu wote wa ulimwengu kwa haki. Haleluya, haleluya.
Amina.
Anasema zamani zile za ujinga yeye alijifanya kama hazioni, kama haoni, kama hasikii. Watu wanatukana na nyamaza, wanaua na nyamaza, wanazina na nyamaza, wanaloga na nyamaza, magaida na nyamaza. Watu wanafanya kila aina ya ubaya. Anasema zamani zile za ujinga alinyamaza, alijifanya kama haoni, lakini leo, lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali, watu wa Boko, watu wa Dar es Salaam, watu wa Tanzania, watu wa Tegeta, watu wa Kinondoni, anaagiza watu wote wapate kutubu.
Amina.
Kwa sababu gani? Ameweka siku moja atakuhukumu baba yangu kwa haki, atakuhukumu mama yangu kwa haki, atakuhukumu baba yangu kwa haki, atawahukumu watu wa Boko kwa haki. Kabla hajakuweka hukumuni, ametoa tangazo la toba. Napita mahali naambia watu ni saa ya toba. Ni saa wanadamu kurejelea muumbaji wao. Jiulize, utakaa kwenye ulevi mpaka lini? Utakaa kwenye uchawi mpaka lini? Utafuga majini mpaka lini? Utatesa watu wa Mungu mpaka lini? Unaweza ukaamua kugeuka leo. Yeye atakusamehe, atakubadilisha, atakubadilisha, atakubadilisha.
Amina. Amina.
Mwanadamu najua huwezi kugeuka mwenyewe.
Amina.
Hata mimi nilikuwa mtu mbaya. Nilikuwa ni mtu nisiyefaa, mtu mbaya. Mimi nimezaliwa kwenye dini. Nikamwambia watu, labda tutaongea kesho kanisani, kama si Yesu kuniokoa nilikuwa nakuwa mtu fulani. Lakini Mungu akanirejesha. Nimefika kabisa lile eneo nataka kujiandikisha. Alafu akamtumia niliyemkuta, akasema rudi unakotoka. Mwanadamu, Yesu anajua huwezi kubadilika mwenyewe. Huwezi kuacha wizi peke yako, huwezi kuacha uchawi peke yako, huwezi kuacha dini peke yako, wala huwezi kuacha ulevi peke yako. Anaelewa. Ndio maana anakuita njoo kwake. Anayo dawa ya dhambi, anayo dawa ya dhambi. Yeye atatoa kiu ya pombe ndani yako, atatoa kiu ya ukahaba ndani yako, ataondoa kiu ya uchawi ndani yako.
Amina.
Ulidhani unaweza ukaishi kwa ilizi?
Amina.
Inawezekana ukaishi na Yesu ukawa na furaha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Anawaagiza watu wote wapate kutubu. Anawaagiza watu wa kila mahali. Yeyote anayesikia sauti hii, ama yamkini atasikia baadaye, ataambiwa na jirani yake, sauti Mungu anazungumza na wewe. Anazungumza na wewe baba yangu. Uko ndani anazungumza na wewe. Kwenye kibanda cha biashara, sikia sauti ya Mungu ya upendo. Anaagiza watu wote wapate kutubu. Anaagiza wa baba watubu. Anaagiza watu wote watubu, ili kusudi saa yake atakapoalipa wanadamu sawa sawa na matendo yako, utakuwa upande wa heri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja alishawahi kuniambia, mama mchungaji, mimi we mama, mimi sina dhambi. Mimi sina dhambi, sipigani. Kweli Aha. Mimi hapa nikirudi nyumbani najinywea tu pombe kidogo. Halafu nikirudi nyumbani sipigani na mtu. Nafika tu naingia ndani, hata watoto wangu siwasemeshi. Najiingilia najilalia hivi. Wewe niambie mimi na dhambi gani? Unaniambia nitubu mimi na dhambi gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Dhambi ni kutokuwa na Yesu kwenye moyo wako. Dhambi ni kumkataa Yesu Kristo.
Amen.
Dhambi ni kukataa wokovu uliotolewa bure. Dhambi ni kukataa msamaha. Unapokataa Yesu unakataa uzima wa milele.
Ndio.
Unapokataa Yesu unakataa kusamehewa. Unapokataa Yesu maana yake uko tayari kukabiliana na hukumu ya Mungu. Huo ndio ukweli. Ndio maana napenda kuambia wanadamu, haujui unachokikataa, hauelewi bado, haujaelewa unachokataa. Nisome andiko la mwisho. Nani anatubu? Wakorinto wa kwanza 6 9 mpaka 10. Wakorinto wa kwanza 9 6 9 mpaka 10.
Anasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Au jamani, au hamjui watu wa Boko ya kwamba wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Jamani, ni kweli hatujui? Endelea.
Msidanganyike.
Msidanganyike.
Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu.
Wala
Hata kama yuko ndani ya kanisa, hata kama ni nabii, hata kama ni mchungaji, hata kama ni mwanamke, hata kama ni kipofu, hata kama ni kilema, hata kama ana namna yoyote, wanadamu wangemhurumia. Kama ni mwasherati, hata urithi ufalme wa Mungu.
Amina.
Endelea.
Wala waabudu sanamu,
Wala wanaoabudu sanamu.
wala wazinzi, wala
Wanaabudu sanamu. Ishia hapo kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wala wanaoabudu sanamu. Wanaoabudu sanamu kwa vitu vinavyoonekana, kwa vitu vya kutengeneza na mwanadamu, wanavisujudia. Wengine wanasema tunavipa heshima, wengine wanasema tunavinamia tu. Wengine wanasema maneno mengi. Vitu vya kuonekana kama hivyo, hakuna uzima wa milele. Lakini nizungumze na Wakristo wanajiita walokole makanisani. Unaweza kaa nyumbani unasikia ibada ya sanamu pamoja na mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu kwa namna gani? Kuvalisha mwili wako mapambo yote ya uzuri ni ibada ya sanamu. Uko nyumbani umeokoka, unaenda kanisani kwako, mchungaji hajakwambia, anayekufundisha aliyesimama mbele yako hajakwambia, be mama unavaa suruali, unatengeneza, unafanya makeup, unafanya wanja, unavaa vikuku, unafanya macheni, maeleni, malasa, na yote yanafanana hayo, hauna uzima wa milele, unaabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wala wanaoabudu sanamu hakika yake hawatakuwa na uzima wa milele. Endelea kidogo. Soma kwa maiki, mtu asiyekadhani mimi nasoma nadanganya. Tuko wawili washahidi. Ehe.
Wala wazinzi.
Ishia hapo kwanza, moja moja. Wala wazinzi hawataurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amina.
Takapopata nafasi nikukaribishe. Nitazungumza ndani ya kanisa dhambi ya zinaa ikoje. Mwingine anadhani mwanamke kutana na mwanamume peke yake ndipo hapo amefanya zinaa. Ni kweli, ni zaidi ya hapo. Yeye aliyekuumba anavyotazama ni zaidi ya hapo. Wala wazinzi hawataurithi uzima wa milele. Wala wazinzi, nirudie ndugu zangu, wewe ni mzinzi na unatiwa moyo ndani ya kanisa, unajitia moyo, unasema nimelala nimeamuka, hakika yake Mungu ananiona. Ni kweli anakuona. Kwa nini amekuamsha? Anasubiri utubu. Amekupa nafasi ya toba, na saa toba ni leo, na saa toba ni sasa. Anategemea ugeuke leo, kwa sababu kesho sio yako, kesho ni ya Bwana, kesho ni yake.
Amina.
Unaweza lala mzima, kesho usiamuke. Wagonjwa wanakufa, wazima wanakufa, watoto wanakufa, watu wa namna zote. Wala wazinzi hawataurithi uzima wa milele. Endelea.
Wala wafiraji,
Wala wafiraji, wala wafiraji. Unasikia sauti mpendwa? Ni sauti ya upendo. Tena usikie upendo aliyekuumba. Ameamua kuja kuzungumza kwa makelele na kwa gharama kubwa. Hautakuwa na uzima wa milele. Endelea.
wala walawiti,
Wala walawiti hawana uzima wa milele.
wala walevi,
Wala walevi, Wala walevi. Unasikia sauti hii na wewe ni mlevi. Yesu anakupenda. Ukifa katika ulevi wako unaelekea kwenye moto wa milele. Ukifa katika pombe yako, ukifa katika sigara yako, unaelekea kwenye moto wa milele. Lakini leo kama utasikia sauti ya upendo, Yesu anakusamehe, atakuosha, atakutakasa, utakuwa kiumbe kipya, atakata kiu yote ya pombe ndani yako.
Amen.
Ni kazi yake kutakasa watu wabaya. Nimwambia nilikuwa mtu mbaya. Leo unaweza kuitwa sema, watu wakisema mtumishi wa Mungu, sipendage hayo maneno, napenda wanaita Doreen inatosha. Nilikuwa mtu mbaya, sifai. Lakini leo Yesu amenifanya mama bora. Yesu amenitengeneza.
Amina.
Yesu ameondoa uchafu ndani yangu. Na nilikuwa mtu mchafu, wewe unaweza kuwa una nafuu.
Amen.
Wewe unaweza kuwa una nafuu. Sijajitengeneza mwenyewe, yuko aliyenitengeneza, atakutengeneza na wewe.
Ndio.
Anaweza kufinyanga roho yako, anaweza kubadilisha roho yako.
Amen.
Ana dawa na suluhu ya kila dhambi za mwanadamu.
Wala watamanio,
Rudia tena.
wala watamanio.
Wala wanaotamani, watu wenye tamaa, wenye tamaa za fedha, wenye tamaa za mali. Anaua mtoto anapata fedha, anakaa miaka 10, watu wa Freemason wanasema twende, umeshamaliza utajiri wetu, muda wake umekwisha, twende. Analoga, anajipatia vya kujipatia, anaiba, wanaiba benki, watu wanadhulumu mpaka serikali, watu wanadhulumu watapeli, watu wanakusanya michango kwenye jamii, baada ya kufanya kilichotakiwa anakula. Watu wenye tamaa, hautakuwa na uzima wa milele. Watu wanaiba mpaka sadaka makanisani. Watu wanaiba mpaka michango. Wengine wanachangisha, mzazi wangu kafa, watu wanamchangia na hama mtaa, anaenda mtaa mwingine. Jamani, kumbe mzazi wake yuko hai. Tamaa ya fedha. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wenye tamaa, tamaa ya mwili. Akikaa kitembea, akili yake inamwambia kila akimwona mtu yule anaweza kama mume wangu. Akimwona sio yule, yule. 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 Amekaa kama mke wangu. Tamaa ya mwili. Endelea.
Wala walevi,
Wala walevi,
wala watukanaji.
wala watukanaji, watu wanaopenda kutukana. Kuna maandiko sijayasoma, lakini wakati fulani mtu mmoja tajiri alijikuta yuko kuzimu. Akiwa kuzimu, anaojua history, akiwa pale alianza kulia, akasema mwambie Lazaro achukue tumaji katone adondoshe kwenye ulimi wangu. Kwa nini ulimi wake ulikuwa unateketea sana? Kwa nini anatesa sana ulimi wake? Ulimi ndio unaotukana Mungu duniani. Umekaa mahali unatukana Mungu. Saa ingine hata saa hizi umeshaporomosha matusi mengi, sema tu hatusikii, lakini yuko anayekusikia. Umeshalaani, umeshatukana, umeshafanya vya kufanya mengi mengi, wala watukanaji. Ulimi za mwanadamu, nikwambia siku umeanguka kuzimu, kipeperushi ulichopewa ukafinya ukatupa kwenye shimo, utakikumbuka. Ajabu sana. Watu walio kuzimu, una akili timamu 100% akili yako iko hai, unakumbuka kila kitu. Hata injili nahubiri leo, ukitokea umeanguka kuzimu utakumbuka kila kitu. Akili yako inakuwa timamu kuliko kawaida. Hapa umesahau, hata mahubiri asubuhi umesahau. Kuna mahali kumbukumbu yako itakwenda sawa sawa. Utakumbuka ulimi wako unavyotukana Mungu, unavyotukana watu wa Mungu, unatukana watu wa Mungu. Uko nyumbani unatukana, kwenye vibanda unatukana. Amenyamaza, anakuacha unalala, anakuacha unaamuka. Na kuombea usiondoke duniani hujapatana na Mungu. Usiondoke duniani umefarakana naye. Usiondoke duniani umefarakana naye. Utajuta kwa nini ulizaliwa. Utasema kwa nini uliniumba? Kwa nini ukanileta duniani? Kwa nini nilikwenda katika dunia? Ni bora nisingezaliwa.
Wala watukanaji. Mungu amekupa ulimi na unatumia kutukana. Unasema hayuko. Wengine wanasema wanavyosema. Vyovyote. Je, unatukana kanisa la Mungu? Je, ni miongoni mwa watu wanaotukana watu wa Mungu? Je, ni miongoni mwa watu wanaotukana? Na kushauri, Yesu anakusamehe dhambi hiyo. Ukubali upendo wake na ugeuke, badala ya kuwa adui na Mungu uwe upande wa Mungu. Endelea.
Wala wanyang'anyi.
Wala wanyang'anyi. Endelea. Wanaopora vitu. Anapora mwingine, anapora, anatumia ujanja, anapora mwingine, anakaba. Ameamua kuwa kibaka mtaani. Wameamua kuwa vibaka mtaani. Wanaiba vitu, wanaruka kuta, wanabomoa. Na kuambia mapema, mwanadamu kama mimi, umezaliwa na mimi nimezaliwa, umekuja duniani nimekuja, amua kugairi njia yako mbaya. Yesu Kristo anakusamehe, atakutakasa na tabia ya ukibaka. Hakika yake utapata uzima. Kama usipobadilika, kuna hukumu kubwa mbele yako. Endelea.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii.
Ishia hapo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unaweza kawa ni mbaya, hujanifikia nilivyokuwa. Unaweza kawa ni mlevi, ni mtukanaji, na mambo yote ambayo Biblia imetaja. Anasema hamjui ya kwamba wadhalimu hawataurithi uzima wa milele. Watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi uzima wa milele. Hawataurithi uzima wa milele. Je, unatafuta uzima wa milele? Nimekutana na watu wengi, anamkataa Yesu, anasema nataka kwenda mbinguni. Anasema lakini Yesu simtaki. Nasema sasa wewe unakataa barabara, halafu unataka kwenda mbinguni, utafikaje? Nimetokea mimi huku. Nimetokea Tegeta njia hii. Nimekuja huku Boko. Vipi kama ningekuwa naenda Morogoro? Huku ningefika Boko nikanyosha, nikafika Bagamoyo, ningefika nikafikaga na kufikaga nakoendaga. Bwana asifiwe.
Amina.
Unataka kwenda wapi? Unataka kupanda treni? Unataka kwenda mkoa, unatumia treni. Unaendaje? Unaendaje airport? Unaendaje bandarini? Unasubiria treni ije upande uende. Huwezi kukutana na treni kwenye bandari. Bandarini utakutana na meli, utakutana na boti. Yesu Kristo ndiye njia.
Amina.
Yesu Kristo ndiye njia.
Amina.
Halafu napenda kuambia wanadamu, ulikuja peke yako duniani. Mwanadamu asije akasimama mbele yako akakufungia uzima wa milele. Mama asije akakufungia, jirani asikufungie, wala ndugu yoyote asije akakufungia. Roho yako ni ya thamani, unaweza ukachukua hatua wewe. Wokovu ni wa kwako.
Amina.
Wokovu ni wa kwako. Wokovu ni wa kwako.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Je, tunapaswa kuokoka lini? Biblia inatuambia kitabu cha Wakorinto, saa ya wokovu ni sasa. Saa ya kuokoka ni sasa.
Amen.
Saa ya kuokoka ni sasa.
Amen.
Nawaambia wanadamu wenzangu, tumezoea mara nyingi tunahudhuria misiba mingi. Hata mimi nimehudhuria mingi sana. Nimehudhuria misiba ya ndugu zangu wa familia, nimehudhuria misiba ya baba yangu. Alafu naambiaga watu, baba yangu mimi alikuwa ni mtu wa dini. Sisi tumetoka kwenye dini. Siku fulani nakumbuka baba yangu, hata kanisani baba yangu hajawahi kuingia. Alikuwa ni mtu mkali, akitokea ndani kama mlikuwa mnaongea wote mnanyamaza. Alikuwa ni maskari mkali, hajawahi kuingia kanisani. Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo katika hiyo familia, katika jamii yetu tuna katekista. Nikafundishwa dini na nilikuwa mwaminifu sana sana sana, kwa sababu ya mgongo wa mjomba wangu ambaye ni katekista. Wakati sikio baba yangu amekufa, walikuja nyumbani wakachukua jeneza wakajitwisha mpaka kanisani, wakafika wakaweka pale. Walivyoweka pale, sala ikaanza, wakawasha mishumaa, wakasali. Ndani yetu familia tumekaa mahali fulani mbele pale, tumekaa mama kina wadogo zake na watoto, sisi tumekaa. Ndani yangu nilisikia faraja, nikasema baba yangu ameenda mbinguni, ama amemleta jeneza mpaka kanisani, mpaka kanisani kabisa, kwenye nyumba ya Mungu.
Siku moja ya machozi nilishangaa niliposikia sauti ya baba yangu, akaniambia mimi niko kuzimu. Na baada ya kukutana na Yesu nikasema wanadamu ni shetani ni mbaya. Ameleta sala ndani ya makanisa, watawasha mishumaa, watavaa vya kuvaa. Na kuambia ndugu yangu kwa sauti ya upendo, zile sala zimetungwa na wanadamu na ni hila ya ibilisi. Hakuna sala itasomwa wala dua itasomwa. Mtu mchawi yuko ndani ya jeneza, kikabadilika kitu. Mwanadamu anabadilisha maisha yake akiwa hai hapa. Kama leo unasikia sauti hii, saa ya kubadilika ni wewe.
Amina. Amen.
Hakuna sala wala hakuna dua, haziko. Shetani ni muongo. Nawaambia ndugu zangu, shetani ni baba wa hila. Amewadanganya wanadamu, watu wawe washirika wa makanisa, wakatae wokovu, akitumainia baada ya kufa kanisa litalisomea dua na sala. Kwa zile sala nitapata uzima wa milele. Mungu sio mtoto, sio mwanadamu hata kidogo. Sio mwanadamu. Mwanadamu unaweza kumpa pipi ukasema danganya toto, si ndio? Danganya toto, danganya toto. Mungu hawezi mfanyia kitu kama hicho. Mwanadamu atavuna alichopanda, atapata mshahara wa maisha yake halisi aliyoyaishi duniani.
Amina. Ndio.
Leo kama utasikia sauti hii, usifanye mgumu moyo wako.
Ndio.
Usikubali kufa katika dhambi.
Amen.
Neema ya wokovu bado iko.
Ndio.
Maadamu haujafa, achana na ubaya ulionao. Chukua hatua, njoo kwa Yesu. Atakusafisha, atakutengeneza, utafanyika mtu bora utakayesimama mbele za Mungu mwenye haki siku zote, daima na milele.
Amina.
Saa ya wokovu ni sasa.
Amen.
Saa ya wokovu ni leo. Umesikia sauti hii ndugu yangu? Ni sauti ya upendo. Sauti ya upendo kabisa. Upendo, upendo, upendo umetusimamisha hapa. Upendo umetuleta hapa. Mwanzoni tumeanza palikuwa na jua. Tutasema wale walokole na lile jua, wachungaji wamekaa hapa mpaka wanafanya hivi. Wanatafuta nini na lile jua? Upendo. Upendo wa Mungu kwa roho inayopotea. Upendo wa Mungu kwa roho inayopotea. Waliimba wale wenye nguo nyekundu wakasema, Mungu vuna. Nimeona machozi yanakuja titi, wamenipeleka mbali sana. Nikaanza nikasikia ninatamani nijifiche lakini siwezi. Na kweli mundu imewekwa, saa ya mwanadamu kuondoka, dunia itakunjwa, Mungu ataifinya. Atafinya finya finya hii dunia. Nishaikutana pia na wanadamu wanasema wanachagua magorofa, mimi nitakaa gorofa lile, mwingine nitakaa gorofa lile. Nikasema hawa nao namna gani? Wewe utakaa gorofa gani? Hii dunia yote itafinywa. Mungu akifinya ataitupa ndani ya moto. Sasa wa hilo gorofa utachagua likiwa wapi? Dunia itakuwa haipo. Dunia ni sayari inayoondoka. Aliyeumba ataiondoa.
Ndio.
Watu wote watubu. Yesu Kristo ndiye njia peke yake.
Amina.
Yesu Kristo ndiye Mwokozi peke yake. Yesu Kristo ndiye msamaha wa dhambi zako.
Amina. Amen.
Yesu Kristo ndiye wokovu wako.
Amina.
Wokovu wa kweli unapatikana. Usije ukasema mbele za Bwana nilishinda ulevi. Ulevi Yesu anajua huwezi kuacha, anaweza kukusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tunaweza kusimama. Na kuna nafasi ya kumpa Yesu Kristo maisha yako. Ni vizuri kufikiria roho yako. Baada ya kufa unaondoka wapi? Ni vizuri ukafikiria. Hata asubuhi jirani yako ameondoka. Nikwambie, kama hana Yesu moyoni, kuna mahali ameanza kilio cha ajabu. Kuna mahali ameanza kujutia maisha yake. Kuna mahali ameanza kusikia uchungu. Lakini aliyekuwa na Yesu Kristo ameanza kusikia furaha ya ajabu. Ameanza kuona matunda ya kuishi na Yesu duniani. Unayo nafasi ya kutubu na kukaribisha kwa upendo. Mahali kokote huko unaweza ukakaribia hapa mbele tukaomba pamoja. Tukaomba pamoja. Yesu Kristo anakupenda. Mungu aliyekuumba anakupenda. Roho yako ni ya thamani. Umeshawahi kuuguza?
Ukafika hospitali, mgonjwa wako akawa amelazwa, ukaambiwa, daktari akasema yuko ICU. Mnakaa pale mahali pa kusubiria wauguzi, mnakaa pale mnasubiria, mara daktari anakuja anakuambia tunasikitika, ndugu yako hatuko naye tena duniani, jitieni moyo, tunajiunga nanyi katika maombolezo. Ulishawahi kufikiria? Je, ulishawahi kupitia hali kama hiyo? Daktari angetembea anaambia ndugu subirini kidogo. Wanachukua ile pazia la kijani, wanavuta ta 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 ta, wanazungusha. Daktari anaingia ndani mule, ananyosha kama alikufa amefanya hivi, anarudisha mikono inakaa vizuri. Daktari anachukua pamba, anaweka pamba kwenye masikio. Wengine kwenye masikio, mwingine anaweka kwenye midomo, mwingine anaweka na puani kabisa. Ulishawahi kufikiria, ulishawahi kupitia kuona ndugu yako anatendewa hayo? Kesho utakuwa ni wewe. Daktari ataiambia familia yako hauko tena duniani. Daktari atawaambia watoto wako mama yenu hayupo. Daktari atawaambia washirika wako, mchungaji wenu, mchungaji tunasikitika hayupo. Atachukua pamba ataweka kwenye masikio yako. Atachukua pamba ataweka kwenye mianzi yako ya pua. Nyingine ataweka katika midomo yako. Unaweza ukafikiria? Je, unaweza ukafikiria? Tunayofurahia duniani unadhani utabaki hivyo mpaka lini? Nakwambia furaha tunayotafuta wanadamu ni ya kitambo. Furaha tunayotafuta ni wa kitambo. Tunajifurahisha kwa kitambo. Tunajifurahisha kwa kitambo. Leo kama utasikia sauti hii, unaweza ukaamua kugeuka. Karibu hapa mbele tuombe pamoja. Tuombe pamoja. Nilianza kwa kusema kuna maneno nimezungumza. Wanadamu tunakataa wokovu, haujajua unachokikataa. Haujajua baba yangu, mama yangu, haujaelewa unachokikataa. Huwa natafakari, machozi yananitoka. Huwa ninasikia uchungu ndani yangu kwa sababu ya hali ngumu wanayopitia wanadamu waliokufa katika dhambi duniani, wanadamu waliokataa wokovu wakiwa duniani, watu waliokataa muumbaji wao, watu walioendelea kujifurahisha katika anasa. Unaweza ukakataa, yamkini dini inakataa, yamkini nasema watu watasemaje. Haujaelewa unachokikataa. Haujaelewa unachokikataa. Yesu anaweza kukusamehe. Anaweza kubadilisha maisha yako. Mpe nafasi ndani ya moyo, aiondoe hiyo dhambi na kutesa. Ukifa katika dhambi hautakuwa na uzima wa milele. Utaenda kwenye kilio na kusaga meno. Utaenda mahali hapana raha usiku wala mchana. Utaenda mahali wanadamu wanaomboleza. Utaenda mahali wanadamu wana kilio. Utaenda mahali wanadamu wanajuta kwa nini walizaliwa. Uko kanisani unacheza. Uko kanisani umezoea. Unadhani umezoea Mungu. Watu wanaimba hapa kwaya, nilikuwa nasikia ndani yangu moyo wangu unabasuka. Nasema watoto hawa hivi wanaelewa wanachofanya? Ninaomba tuimbe damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu kweli ya Yesu, haleluya, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, husafisha, husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, haleluya, damu ya Yesu, damu, damu ya Kurudia nyuma yangu. Wale wanataka kuanza maisha mapya na Yesu Kristo, tunaweza kuinua mikono huko kule nyuma, hujafika hapa mbele bado. Bado kuna sekunde moja. Yesu anakupenda. Karibu. Yesu anakupenda. Alimwaga damu kwa ajili yako. Alikufa kwa ajili yako. Alikufa kwa ajili yako. Atakusamehe dhambi zako. Atakusamehe. Unadhani wewe ni kahaba? Yesu alisamehe mtu anaitwa Magdalena. Alikuwa ni kahaba aliyekubuu. Hata leo anakusamehe. Anasema njooni kwangu, anakusamehe. Hata leo anakusamehe. Anakusamehe. Upendo alionao Mungu kwa mwanadamu ni mkubwa. Ndio maana alimwaga damu. Nikupongeze, sogea tena karibu. Sogea tena mpaka hapo. Natamani ningekuwa na mkono mrefu kufikia pale, lakini hauwezi kufika. Tunaweza kukaa kwenye mstari mmoja ili kusudi mashemasi, saidieni watoto wa Mungu wakae vizuri. Jisikie furaha. Yesu anakupenda. Wewe ni wa thamani kwa Yesu. Amemwaga damu yake. Wewe ndiyo sababu ya Yesu kwenda msalabani. Yeye ndiye sababu. Wewe ndiyo sababu. Tunaweza kuinua mikono kwa Mungu. Tunaweza kurudia maneno haya ili kusudi uwaze kuwaza. Unajua Mungu macho ya mwanadamu yanaweza kukubadilishia mtazamo. Unajua wanadamu wana vituko duniani. Mtu anaweza akafanya kituko hapa, macho akimtazama wote tukahamia kwenye kituko kile, tukapoteza direction, tukapoteza mwelekeo. Lakini nikifunika hivi macho, mtu akifanya kituko mimi hata sijamuona. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo tunaweza funika macho kwa moyo wote kabisa, ukizungumza na Mungu. Anayekusamehe ni Mungu. Haujanikosea mimi, wala sio wachungaji hawa. Aliyekuumba sio mimi, sijakuumba. Mimi ni mwanadamu kama wewe. Kwa hiyo moyo wako unaupeleka kwa aliyekuumba. Msamaha unamuomba aliyekuumba. Rudia nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninakuja mbele yako. Nimesikia maneno yako. Ninaomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi. Nimetenda mambo mengi yasiyokupendeza. Umeniacha niishi ni kwa sababu ya upendo wako. Siku hii ya leo, kwa hiari yangu, nimeamua kutubu. Nimeamua kutubu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, maovu yangu yote. Ninaomba unisamehe. Siku hii ya leo ninakupa moyo wangu. Anza maisha mapya pamoja nami leo. Unibadilishe, unitengeneze, na mwisho wa maisha haya nipate uzima wa milele. Asante Yesu kwa kunisikia, kwa kunisamehe, kwa kuniokoa. Amen. Karibu watumishi wa Mungu, tunaweza kuwaombea. Unaweza kukaa tu pale. Karibu mchungaji.
Yesu mwenye kurehemu anaponya